Tunafahamu kwamba leo ni siku ya Simba Day, ikiwa ni kilele cha hitimisho SportPesa Simba Week, na tunafahamu kabisa kwamba katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam itapigwa mbungi pale kati ya klabu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam, lakini pia ikipepetana na Power Dynamo ya Zimbabwe, mchezo ambao maalum kwa ajili ya kupima na kutambulisha kikosi rasmi cha Simba msimu huu ambao unakwenda kuanza hivi karibuni. Lakini zaidi kilichokuwa kikizungumzwa sana ni hapo jana ambapo sehemu ya matukio kadha wa kadha ambayo Simba imekuwa ikifanya wiki hii katika kutembelea jamii yenye uhitaji wa watu mbalimbali. Mwisho wa siku ilitokea kwamba katika viwanja vya Bunju pale ambapo ulipo ujenzi unaendelea wa viwanja vya mazoezi na kituo cha michezo vya klabu ya Simba, alikuwepo Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa viwanja hivyo. Lakini pia pati ile ama shughuli ile iliambatana pia na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Mo Dewji almaarufu kama Mo. Katika hotuba yake Mo Dewji alisisitiza kuwa kitu ambacho ameamua kukifanya yeye kama shabiki wa Simba kindakindaki ni kitendo cha kutoa pesa yake mfukoni kwa ajili ya kusimamia ama kutekeleza awamu ya kwanza ya ujenzi wa viwanja viwili vya mazoezi, lakini pia kituo cha michezo katika klabu ya Simba kwenye uwanja ule wa Bunju. Lakini akasema ni pesa ambayo ametoa mfukoni ikiwa si sehemu ya makubaliano yaliyopo katika mkataba wa uwekezaji wake ndani ya klabu ya Simba. Lakini zaidi alisisitiza kuwa mwisho wa siku wanapanga kuandaa Simba Gala ambayo hii itawajumuisha mashabiki ama wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba zaidi ya 500 kama sehemu ya kuchangia ujenzi wa awamu ya pili. Kwa hiyo awamu ya kwanza amefanya yeye, lakini awamu ya pili atajaribu kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anashiriki katika kuchangia, ambapo itaandaliwa hiyo Simba Gala ambayo itakuwa na lengo hilo. Sasa kauli hiyo imetafasiriwa tofauti na baadhi ya wanasoka ama wanamichezo hasa wa klabu ya Yanga kwamba Simba wamekuwa kwa muda mrefu sana na kauli mbiu yao ikisema iga ufe. Sasa leo imekuwaje wanaamua pia kuiga issue kama hii? Kwa maana ya kwamba tunafahamu kabisa kwamba klabu ya Yanga ndo waasisi wa kuchangishana. Utafahamu kabisa bonge moja event ilikuwa pale katika ukumbi wa Diamond Jubilee, ambapo tukio kubwa kabisa na la kihistoria ambalo Yanga ilifanya ni pale ambapo iliitisha harambee kubwa sana ambayo ilikwenda kwa jina la Kubwa Kuliko, na zaidi ya milioni 900 zilipatikana ikiwa ni sehemu ya harakati za kuboresha kikosi cha Dar es Salaam Young Africa katika kuwa na wachezaji bora ambao wanaweza wakaleta ushindani katika mashindano ambayo Yanga itashiriki. Kwa hivyo Simba nao wameamua kuja na staili hiyo kwa lengo la kuhakikisha vile viwanja basi vinakamilika kwa wakati na Simba ianze kufanya majukumu yake ya kimichezo katika viwanja vile. Tusubiri kuona nini ambacho kitatokea, lakini hiyo ndo stori kubwa sana ambayo kuelekea katika kilele cha Simba Day imesikika ikizungumzwa sana mtaani. Simba watafanikisha kama vile ambavyo Yanga walifanikisha, tunasubiri kuona. Lakini vipi leo Simba watafanikiwa pia kuujaza uwanja wa Taifa kama ambavyo wanzao walifanya hapo juzi? Tusubiri kuona. Na mwisho wa siku wewe ni kusitu usiache kusubscribe channel hii hapa ya Sport Leo na pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa kadha wa kadha ambazo zinakuwa zimewekwa hapa.